Salamu alaikum bibie. Heri mtoto, mashallah, mtoto umependeza eh? Hivyo ndo mtoto wa Kiislamu anavyotakiwa awe bibie. Kwa kweli umependeza. Alafu kwa sisi mtu kama mimi hapa sasa hivi ndio kweli nipate mwanamke kama wewe, mwanamke ambaye unajistiri, mtoto una stara zako eh? Mtoto unaonekana Korani imesimama hapo. Umehifadhi juzu ngapi wewe? Kwa sababu umri wangu mimi, mwanamke ambaye niliyepata, mbona ni mwanamke ambaye hajitambui, yaani mwanamke hekaeka ndani. Lakini naamini kabisa, ndio maana tuliambiwa mnapotaka kuoa chagueni wanawake wenye dini. Lakini mimi uwembelu wangu mapembe lukago umenipeleka sehemu mbaya, mpaka leo nafikia nakimbia ndani kwangu kweli. Sasa sikiliza bibie, mimi nimekupenda, naomba unielekeze wapi nyumbani, mimi nije nitoe barua nikuoe. Yaani najua ndio utakuwa mwanamke sahihi kwangu, kama utojali. Hata namba ya simu kama vipi, naomba namba yako ya simu.
Mtaani kwetu, mtaani kwetu, mtaani kwetu, mtaani kwetu, mtaani kwetu, mtaani kwetu, mtaani kwetu. Niame niende wapi ndo nilipozaliwa? Mtaani kwetu.
Dada, habari?
Salama, mambo?
Samahani.
Bila samani.
Ah, bila shaka wewe ni mwenyeji wa mazingira haya eh?
Mazingira haya mimi ni mwenyeji, lakini sio sana.
Aha. Ah, I say. Samahani, kuna mganga namuulizia, ila nilivyouliza ameniambia anapatikana mitaa hii. Mganga anaitwa Mganga Bembeleza.
Mganga tena? Mganga Bembeleza. Okay, sawa. Ah, jina sio geni hata kwangu mimi, ijapokuwa kwake sipafahamu, lakini cha kukusaidia.
Karibu.
Asante babu. Habari za hapa?
Salama za huko.
Safi za kazi.
Ah, ndio nzuri kama unavyotuona. Karibu.
Asante, nimerudi tena.
Hapa ni kwako hapa.
Sawa babu. Babu, nimekuja.
Sawa sawa.
Ujio wangu ndio ule ule. Mambo yangu yale yale.
Kama kawaida.
Yasoisha. Ila safari hii nimekuja kivingine.
Sawa sawa.
Babu, mwenye nyumba wangu. Mwenye nyumba ananidai kodi yake nyumba, lakini sina raha. Ananisumbua popote anaponiona. Kazi ya kunipigia kelele, kunitia aibu mbele za watu. Hivi babu, hata kama mtu anadaiwa ndo watu wanafanya hivyo?
Kwa shida shwa.
Yaani shida nataka mfunge mdomo.
Kamdomo.
Mdomo wake ufanye fyu popote anaponiona.
Kamdomo.
Yaani awe mtu wa kawaida kabisa, anichukulie tu mtu wa kawaida. Asikumbuke kabisa kama ananidai.
Imeisha.
Kama mimi mtu wa kawaida.
Imeisha hiyo. Ongea na wakubwa wamfunge kamdomo.
Unaona hii njia? Pandisha nayo, ukishapandisha utahesabu nyumba ya kwanza, ya pili na ya tatu. Ukifika nyumba ya nne utazihesabu kupitia hii njia. Ukifika nyumba ya nne utaulizia Mantashaka, yeye atakuonyesha au na yeye atakuelekeza ili kumpata, kwa sababu mimi kama mimi kwake sipajui. Sawa kakangwe?
Ya, asante.
Haya, poa.
Ah, unaonekana mkarimu sana eh?
Ah, bana nenda bana. Ah.
Mtaani kwetu, niame niende wapi ndo nilipozaliwa? Mtaani kwetu, harakati kwa wakati nimeshazoea. Mtaani kwetu, mgeni karibu mtaani kwetu, viatu kiacha nje utaondoka peku.
Tayari baba.
Wakulu, usikie mjukuu wenu ya kumfunga kamdomo mwenye nyumba yake, akimwona amwone kama dada yake vile, akimwona kama shangazi yake au mwanaye, apishane naye. Na wakubali sana wakulu. Naiona hii dawa nyeusi?
Ndiyo babu.
Inakupa hii dawa, unaenda kumwaga huku unanuia, akivuka tu kaisha kamdomo kameisha.
Yaani namwagia uwanjani kwangu au kwake yeye, maana sikai naye, tunakaa nyumba tofauti.
Kwake akiruka tu kwake, akiruka tu.
Sawa. Haina shida babu.
Lakini uwe makini. Usifanye kama kipindi kile.
Sawa babu, nimejifunza kutokana na makosa. Asante babu.
Sasa.
Kwa ndo hii tu.
Inatosha.
Naenda kumwagia uwanjani kwake mambo yanakaa sawa.
Akiruka tu kaisha.
Asante babu.
Haya.
Na ninakuahidi. Yaani mambo yakienda sawa tu, nitakuwa nakuletea wateja.
Sawa sawa.
Hamna shida.
Akiruka tu hamna shida.
Haya sawa babu.
Lakini hujaolewa?
Babu mimi kuolewa bado sana. Sitaki hata kuolewa.
Mpaka miaka 40 naolewa na mwanaume wowote yule.
Hamna babu bwana, wanaume wenyewe wako wapi sasa hivi kuumizana vichwa tu. Haya babu, mimi naenda.
Haya, asante.
Mtaani kwetu, mtaani kwetu, mtaani kwetu.
Afadhali nilivyokuona we baba. Yaani mdogo wangu Hadija anavyozunguka mtaa mzima kukutafuta.
Mimi mwenyewe nakupenda pia.
Hea hea.
Kwa hiyo kuhusu kuniona Mwenyezi Mungu ametukutanisha hapa. Nakupenda.
Wewe mzee kweli wa ovyo eh? Mimi nakwambia kuhusu Hadija kila anavyozunguka kukutafuta wewe unasema tu unavyokuona yeye. Wewe mzee vipi wewe?
Yaani kunitafuta kuhusu nini sasa?
Anakutafuta na analalamika mlango umefunga. Sijui namna gani vipi? Jamaa yule binti anakupenda, msamee basi.
Sasa umeshasema mwenyewe alikuwa mkeo. Yaani alikuwa mke wangu. Sasa alikuwa hizo ni zilipendwa. Hizo ni zama za kina Pepe Kalle zilipendwa hizo. Zama za kina nani wale zilipendwa hizo. Sasa sikiliza. Masuala ya Hadija usiniletee mimi. Hadija alikuwa ni mke wangu, lakini Hadija alichonifanyia mimi ndo naelewa. Hadija alikuwa sio mwanamke. Hadija alikuwa jini. Hadija alikuwa jini. Kuna vitu ambavyo nyinyi mlikuwa mvielewi, ila mimi ndio nilikuwa naelewa. Hizi nyumba unavyoziona hizi nyumba zina siri kubwa sana. Mimi nilikuwa natoka sometime najifanyia ile kidume kwa wanaume wenzangu, lakini na mateso nayapata makubwa. Sawa? Hivi mimi mwanamke kweli natoka kwenda kazini wa kunikimbilia mlangoni na kunikaba na kunisearch mpaka nauli? Huyu mwanamke? Huyu si mwanamke, huyu ni jini. Kwa hiyo mimi nilijua umenisimamisha hapa, kuna mambo mazuri ya kuniambia mimi. Lakini kama ni swala la Hadija kunitafuta mimi, achana naye. Nilifanya maamuzi magumu, nilifunga pale nyumba na nikaenda kuchukua nyumba sehemu nyingine, na nipo na kibinti kimoja kizuri Kienglish figa fulani hivi. Alafu huyo mtoto anajua kuendo, huyo mtoto ana nidhamu, huyo mtoto ana heshima. Mimi sikiliza, kwa umri wangu ulivyo, sihitaji kupata pressure. Ikipata pressure tu hapa mimi stroke chali. Sasa ya nini hayo? Kwa hiyo mimi nilijua ujio wako wewe labda una mada nyingine tofauti. Alafu sasa labda nikwambie kitu kimoja. Masuala ya Hadija achana nayo. Tuongee ya kwetu.
Karibu.
Asante mganga. Mganga,
Najua shida yako. Una shida wewe, masikini unakusumbua.
ni kweli mganga, umaskini unanisumbua. Nimetoka mbali sana mpaka nafika hapa.
Sasa
Basi najua sifa zako na najua utendaji wako wa kazi. Naomba unisaidie.
nakuona hapa ndo umefika. Unataka utajiri.
Nahitaji utajiri.
Niongee na wakubwa. Wakulu, mkuja mjukuu wenu anataka utajiri, kachoka na umaskini. Naomba mumpokee na mtoe masharti yenu mnawajua nyinyi, afu tumpe kijana huyu. Akiyatekeleza basi atakuwa tajiri. Na vile vile tunaweka ahadi. Akienda kinyume na ahadi yetu, basi tutatoa adhabu yenu.
We mzee unafika mbali. Tena unakofikia babaya. Hebu angalia kwanza iji yako. Kuipata mtoto mzuri, mtoto kichencheni, unaacha kutulia tena. Hata unataka amdai nani hela kama sio wewe? Haki yake kukupapasa hela, kufanya ni haki yake. Tulia kwa wale mwanamke yule msichana bado anakupenda.
Mbona umekuwa unielewi? Hivi wewe unavyoona Mwanamke ambaye mwenye mapenzi ni huyo ambaye unataka kutoka anakugagua suruali kwenye kamba anaziweka kichwa chini miguu juu, kwamba anakinga kanga chini, hela ziangukie chini zote achukue yeye. Nauli nafanya kukadiriwa mimi. Huyu mwanamke. Sasa kutokana nimekwambia, kutokana na umri wangu, mimi siwezi kuishi na mwanamke wa aina hiyo. Sihitaji pressure mama. Ndio maana nakwambia tuongee ya kwetu.
Haya, mambo gani hayo kuzungumza nayo?
Ujue, sikiliza. Mimi nilikuwa nahitaji nafasi kama hii ambayo leo umejipendekeza, nasema. Hii ni moja ya kujipendekeza. Sawa? Umejipendekeza kwangu na mimi nilikuwa nahitaji nafasi kama hii. Nilikuwa naogopa sana jinsi gani nakutana na wewe. Mimi nakupenda wewe. Napenda kuchukua nafasi hii. Na wewe hivi hivi hela vyangu na wewe ule bwana. Unajua ni mzuri. Wewe utajifananisha na Hadija wewe? Hadija ni mwa kimakosa. Yaani ningekuwa wewe ndio umetokea kabla ya Hadija, wewe ulikuwa wewe mke wangu.
Hivyo mzee una akili timamu kweli?
Sana.
Maana umtaa wote mpaka uhakikishe wote wameisha. Kilo chako piu umelizika. Kila unayemwona unamtaka, kila unayemwona unamtaka. Hivyo mzee utakuwa lini wewe mzee wewe? Ah! Mzee wa ovyo eh?
Ujue uovyo unavyoona mimi ni mzee wa ovyo ni kutokana na wewe mwenyewe ulivyo. Yaani unashawishi ujue. Ni wanawake wachache sana. Kwa hiyo mimi sio wa ovyo. Najiamini, najielewa, ila sitaki hela nile nayo peke yangu. Na wewe hata kama nitakufa uwe na kumbukumbu kwamba da mzee Mcuba na mimi nilikula pesa yake.
We mzee, usinitafutie hela mapema, mtoto wa kike ni bado mbichi. Saizi zangu mimi bado vijana. Nitembee na wewe nitigundua nini? No, mzee wa ovyo wewe.
Au vijana wala chipsi. Wewe. Kwani mimi hapa ni kibaya kipi?
Mtaani kwetu niame niende wapi ndo nilipozaliwa. Mtaani kwetu harakati kwa wakati nimeshazoea.
Sema shida zako hapa.
Wakulu, mwaneno nimekuja, nahitaji utajiri. Naomba mnisaidie kwa namna yoyote ile, niko tayari, nitafanya masharti yoyote yale mtakaonipa.
Basi. Naona mmemsikia mwenyewe kasema. Unaweza masharti?
Naweza mganga.
Unaweza kaa na nyoka? Wewe unastuka. Si ndio tajiri huo? Ndio tajiri rahisi.
Mganga, huwezi hata ukanipa sharti lingine.
Kulala na nyoka umeshiba, kwamba ulale na simba. Nitakupa mengine matatu sasa. La kwanza, kila Alhamisi nataka ulale chooni. Sasa ulale chooni tu. Unalala chooni, mdomo wako unakaa karibu na shimo la choo mpaka asubuhi kunakucha. Sharti la pili, ulale na mamako mzazi. Sio unaogopa, ndio tajiri huo. Sharti la tatu, umlawiti mtoto mdogo. Umenielewa? Umenielewa?
Sawa.
Changamka, mzima takuondoka hapa.
Nenda kumlawiti mtoto mdogo na kumbaka.
Sawa sawa, ndio ujasiri huo. Safi sana. Wakubwa mmemsikia eh? Thibitisha.
Wakulu, nipo tayari kwenda kumbaka mtoto mdogo na kumlawiti, lakini nahitaji utajiri. Naomba mnisaidie.
Sawa sawa, inatosha.
Mtaani kwetu, mtaani kwetu, niame niende wapi ndo nilipozaliwa. Mtaani kwetu, mtaani kwetu, mtaani kwetu, mtaani kwetu, niame niende wapi ndo nilipozaliwa.
Mambo mengi.
Poa.
Mzima.
Mzima.
Samahani. Yaani nashangaa nimekuona tu ghafla na moyo wangu yaani natetemeka yani. Eh? Samahani dada yangu, naomba samahani, samahani lakini. Unaitwa nani?
Hadija.
Hadija. Ah, Hadija. Ah, Hadija jina lako zuri sana. Umeolewa binti?
Hapana.
Ah, mashallah. Bi Hadija. Ah, nyinyi wakaka kama nyinyi wachache sana majina kama haya. Sasa samahani binti. Mimi bwana nilikuona Sawa? Yaani nilivyokuona, mimi nimeona kabisa kwamba wewe yangu mimi, yani kabisa mimi najibu kukuona. Chumbani, yani nyumbani mimi sijui nimetokea Oman sijui leo. Yaani ulivyo, yani wewe, yani mimi siongei chochote. Yaani jinsi ulivyo, yani unastahili kabisa kuolewa. Kabisa, yani wewe, yani nina shida na wewe kabisa, yani nilipokuona nikasema mimi basi shida zangu zote zimeishia hapa. Nakuomba nikubalie. Yaani mimi sitaki kuongea chochote. Yaani nilivyokuona moja kwa moja, yani moja kwa moja unastahili kuitwa mke.
Yaani watu wengine bwana, sisi tuna stress zetu, alafu mnakuja kutuchanganya tu barabarani.
Stress gani tena mrembo? Una stress gani? Mtu mzuri kama wewe una stress gani? Eh? Stress hizo tuachie watu kama sisi, tukazimaliza. Una stress gani tena mrembo? Eh? Una stress gani? Funguka, ongelea stress zako sisi tumalize.
Mambo binti.
Safi, habari.
Nakuona kila siku napita pita hii njia. Vipi unakaa maeneo gani?
Mimi na kazi zangu hapo juu. Kwa hiyo nilikuwa nataka tu kwenye mishemishe zangu, ndio maana napenda kupita hapa.
Okay. Kumbe huu mtaa una watoto wazuri hivi.
Eh.
Yaani umevaa kijora tu lakini umependeza.
Asante.
Huyu ni mwanamke ambaye ukipata matunzo, yaani unakuwa babani unawaka zaidi hapo. Alafu ulipo kijora ulichokivaa, yaani kinaonyesha hadi umbo lako jinsi lilivyo.
Bwana usiseme.
Kwani nyumbani unaishi na nani?
Niko peke yangu tu.
Uko peke yako?
Eh, nimepanga tu mwenyewe chumba naishi.
Kweli? Sasa sikiliza, mimi sitaki upange chumba, sio ukae chumba kaa chungu. Mimi nataka upangie bonge la mjengo, mimi nakuhudumia, unakula unachotaka.
Ah, bwana wewe. Unasema kweli?
Ya, niko tayari.
Sio unanitania.
Hivi mimi nina pesa, ila tunahitaji mapenzi ya kweli, kwa sababu wanawake wengi mimi washaniumiza umiza sana.
Eh?
Wengine unahudumia, unawanunulia nyumba, unawajengea kila kitu, unawasomeshea watoto, lakini bado hawaeleweki.
Haya sawa, hata mimi nimekubali.
Maana unajua nakuona unapita pita, unapita pita na miguu. Hata nikija kununulia kigari chako sasa kupita pita tena huko, unapita kwenye njia za lami.
Gari waninunulia mimi?
Eh, nakununulia hadi gari. Yeah.
Hebu kwanza sikia, nipe namba yako ya simu afu nitakutafuta baadaye.
Namba tena dada, uko serious kweli? Unasemaje mrembo?
Mimi nina misheni zangu kwa sasa. Unaweza ukanipatia namba yako ya simu ili baadaye nikutafute.
Kuna mission.
Yeah.
Watu kama nyinyi mnaweza mkapaga namba alafu msitafute.
Si nimekwambia unipe namba yako ya simu?
Uko serious kweli dada? Kweli uko serious kweli dada?
Ndio.
Eh?
Eh.
Sasa mimi naomba uwe serious. Niko serious na mimi na nakuhitaji, naomba uwe serious. Kama kweli hautojali, chukua namba zangu. Ukishamaliza misheni zako nitafute.
Okay, sawa, usijali taja.
Andika 06 18 20 70 18 tena. Sasa samahani kidogo. Mimi najua watu kama nyinyi tutasingizia si nini vocha si nini. Ngoja mimi nikupatie hata vocha basi. Yaani hata kushindwa mwenyewe. Yaani uone kwamba mimi niko serious. Nikupatie hata hela ya vocha. Yaani mimi niko serious. Watoto kazuri kama nyinyi mtakuwa watu kama sisi. Chukua hela ya vocha hii. Naomba unitafute. Hii ni hela ndogo, tunakupa ni hela ya vocha.
Haya.
Yaani nataka ukija kwangu, yaani shida zako zote zitaisha, usiwaze. Sawa?
Basi sawa, baadaye nitakutafuta.
Asifanye hivyo.
Haya, bye.
Mtaani kwetu, mtaani kwetu, mtaani kwetu.
Unajua kaka, nikwambie, mtu anavyopata bahati amepiga teke, wakati anasahau kwamba kuna wengine hizo bahati wanafanyaje, wanazililia na hawazipati.
Kwani una watoto?
Ah ah, mimi sina hata mtoto mmoja.
Kweli?
Ah ah, sijasahau mimi unavyoniona hapa.
Basi tusipoteze muda. Unaweza kusaidia namba yako.
Sawa.
Saidia namba yako bwana, binti mzuri kama. Namba yako sifuri ngapi?
07 75 52 73 70.
07 75 52 73 70.
Eh, naitwa Zasha.
Zasha.
Eh.
Una jina la Kiarabu Arabu eh? Kwa hiyo sasa Zasha, tumaini kwamba umekutana na bosi. Maisha yako yanaenda kubadilika, utakuwa mwanamke yani wa mfano katika hii Tanzania.
Eh?
Unaelewa? Eh, afu kisa kuomba 10,000. Sijui 50,000, mimi naombwa pesa kuanzia laki.
We, sema kia Mungu.
Eh, kuanzia laki. Eh, sasa jitahidi vizinga vyako kidogo kuanzia laki, sawa? Ukiwa na shida nyumbani kwenu, sio mambo bosi wazi.
Kwa hiyo unakalia wapi?
Ah, mimi nilikuwa nanyosha miguu. Si unajua si matajiri bwana.
Eh.
Kidogo tunazunguka tunaangalia mitaa, ndio tunaenda Ulaya, kwa kidogo tunaangalia majirani.
Mpaka Ulaya?
Ah, naenda hadi Marekani mimi.
Kia Mungu.
Eh.
Haya sawa.
Au sijali. Sijali binti eh.
Sawa.
Ah, mzuri.
Bye.
Haya, bye.
Salimia nyumbani eh.
Haya.
Haya.
Umekithiri kwetu, pisikali na lala chini kwetu, fumanizi kawaida kwetu, utapeli ndo umejaa kwetu, umbea umekuwa ajira kwetu, noma sana mtaani kwetu, mtaani kwetu, mtaani kwetu, mtaani kwetu.
Salamu alaikum bibie. Heri mtoto, mashallah, mtoto umependeza eh? Hivyo ndo mtoto wa Kiislamu anavyotakiwa awe bibie. Kwa kweli umependeza. Alafu kwa sisi mtu kama mimi hapa sasa hivi ndio kweli nipate mwanamke kama wewe, mwanamke ambaye unajistiri, mtoto una stara zako eh? Mtoto unaonekana Korani imesimama hapo. Umehifadhi juzu ngapi wewe? Kwa sababu umri wangu mimi mwanamke ambaye niliyepata, mbona ni mwanamke ambaye hajitambui? Yaani mwanamke heka heka ndani. Lakini naamini kabisa ndio maana tuliambiwa mnapotaka kuoa chagueni wanawake wenye dini. Lakini mimi uwembelu wangu mapembe lukago umenipeleka sehemu mbaya mpaka leo nafikia nakimbia na kwangu. Kweli. Sasa sikiliza bibie, mimi nimekupenda. Naomba unielekeze wapi nyumbani, mimi nije nitoe barua nikuoe. Yaani najua ndio utakuwa mwanamke sahihi kwangu, kama utojali. Hata namba ya simu kama vipi, naomba namba yako ya simu.